Itachelewa, lakini mwanafunzi mmoja wa kike wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Sambut katika kaunti ya Uasin Gishu anauguza majeraha baada ya madai ya kucharazwa viboko kwenye makalio na walimu watatu. Mkuu wa shule hiyo anadai kwamba hana habari zozote kuhusiana na kisa hicho, huku mwalimu wa darasa la msichana huyo akidai kwamba utovu wa nidhamu ulichangia wamwadhibu banati huyo vilivyo.
Mnamo Alhamisi, binti huyu pamoja na wenzake wanadai kwamba walikuwa wakionyeshana mavazi yao mapya ya ndani walipofumaniwa na mwalimu wao wa darasa Joseph Kele. Hata hivyo, huyu banati ambaye anadaiwa kuongoza wenzake alishambuliwa na walimu watatu ambao walimjeruhi kwenye makalio na mapaja kiasi cha kutoweza kutembea vizuri.
Nilichapwa zaidi, nikalalishwa kwa floor. Nikitaka hata kuomba msamaha hawasikii, wananichapa mikono, wananiambia nilale chini vizuri, na nikishika wananiambia ati hawawezi count. Nilichapwa viboko zenye hata sikuweza kuhesabu.
Ripoti ya daktari inaonyesha kwamba binti huyu alijeruhiwa sehemu za paja na makalio. Anasema kuwa alipata kipigo kwa madai ya kuwa na dhambi kubwa zaidi. Baadaye walimu hao walimtaka arudie alichofanya darasani, ila alipokataa walizidi kumpiga kama joka.
Saizi bado sijaweza kukaa chini juu nyama zote ni uchungu. Hata huku hivi kwa mapaja nalalia paja moja juu paja moja nilichapwa zaidi. Kulala pia nalalia tumbo, siwezi lala na mgongo, nalala na side moja ya left na tumbo.
Bibi yake banati huyu anaelezea kusikitishwa na kitendo hicho, akiwashutumu walimu hao kwa kumtelekeza mjukuu wake.
Kutembea anatembea tu kidogo, hatembei sana, kidogo tu. Tena kuenda kujisaidia anasikia uchungu huko nyuma.
Tulipofika shuleni, tulizungumza na mkuu wa shule Winnie Mibei ambaye alidai kwamba hakuwa na ufahamu kuhusu yaliyojiri Alhamisi iliyopita, kwani hakuwa shuleni.
What the teacher did is his fortune. It's wrong. We shall follow the case.
Hata hivyo, baada ya Mibei kumuita mwalimu wa darasa Joseph Kele, alikiri kumpiga mwanafunzi huyo baada ya kumpata akiwa uchi akisakata densi juu ya meza.
You go there, you want to monitor a class. You see a girl dancing on table. Should I sit there and shangilia the girl? Should I go there and anoint her with oil? Should I smile with her? I think it should be teachers.
So what did you do?
Naked. If I would have having a phone, I would have taken a video and hand it to you. My class is having mothers more than 5.
Serikali ya Kenya ilipiga marufuku adhabu ya viboko shuleni mwaka 2001 na kuanzisha utekelezwaji wa sheria ya watoto ya serikali ya Kenya 2001. Sheria hii inawakinga watoto dhidi ya aina yoyote ile ya ukandamizwaji na vurugu. Kenya ni mshiriki kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1990 kuhusu haki za watoto. Mkataba ambao unasema kwamba nidhamu inayohusisha vurugu na fujo kwa mtoto haikubaliwi kamwe. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Je, Kenya inahitaji waziri mkuu? Ndio baadhi ya maswali ambayo atakayoulizwa katika uchambuzi unaoendelea kwenye kipindi cha Front.